Miongoni mwa familia ambayo ina yenye watoto wasiopungua wanne inshallah. Ehe, lakini yenye baraka kiuchumi kidogo, lakini yenye kupendwa na watu wengi kama tunavyopendwa sasa hivi. Mwenyezi Mungu atuepushe husda, atuepushe mabaya watu. Ehe, hiyo ndio future naona mimi, lakini naiona kabisa kesho na kesho kutwa, yani tuna pepo pale juu. Alafu kwenye pepo pale, unajua kwa sababu sisi tunabaki pia kwenye pepo kuna watu 70 ambao sasa watu 70 nataka yeye tu. Ubele
Mashallah, tunaomba umtunze sasa, tunaomba zawadi kwa Zuchu.
Oh, unatakiwa nitunze.
Eh, ndio ilikuwa umekuja muda wa kutunza.
Sasa
Tunaona kibakuli hicho.
Matunzo yake ni makubwa sana kwa hapa yanofanyika ikahesabika, ndio hayo matunzo na matunzo hayo.
Ah,
Lakini matunzo yake huyu ana mengi ya kutunzwa, kwa sababu kwanza mtoto wake wa kwanza, cha pili mtoto nipe begi.
Hapo sawa. Jamani, anatunza dola huko. Ni dola jamani. Vigelegele.
Kwa walikuwa wageni kidogo na hiyo dola elfu thelathini za kushtukizwa.
Sio mimi tu, hata wengine wanaweka vizuri pia hivyo hivyo.
Na hiyo dola 30,000 kwa Kitanzania ni sawasawa na milioni 78. Nipatie 2,630,000, milioni 78, 78 kwa zawadi anayonipatia huyu bibie, huyu dada, huyu mwanamke, huyu mama, huyu binti, huyu Zuu, huyu mke, haiwezi kufananishwa na fedha. Na nikisema ni mpe zawadi kulingana na alichokifanya ni uongo, lakini at least kwa, lakini kuna vingine sana ambavyo nafikiri watu wataviona. Nikisema nizungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa kumwekee pepo wa daraja ya juu kabisa, na pia nimtakie uzao mwema. I'm so excited. Na kwa sehemu yote ambayo pengine namkwaza na binadamu samehe, si ndio? Au basi si ndio? Najua kwa kipenzi changu Zuhura, nakupenda sana, lakini nakushukuru sana. Uamuzi huu ni mgumu sana kwa mtu ambaye anaiba. Yaani hapa maana yake hawezi kutoa, kuna kazi zake kuzifanya kwa miezi kadhaa. Nataka kupenda sana, kuheshimu sana, akuthamini. Nakupenda na kuthamini na kushukuru kwa hiki. Hongera bega. DJ. Nimshukuru pia mama, nimshukuru mama Khadija. Ehe, kabisa najua mama kwa Zura hapa ndo mjukuu wako wa kwanza. Ehe, na Mwenyezi Mungu kujalie sana, uwe mama mwenye upendo sana, na siku zote nakwambiaga, namwambiaga mama Khadija nikizungumza naye, mtu akiuliza definition ya mama bora au mkwe bora ni upi, basi tutamtajia mama Khadija. Sana. Very understanding, na nafikiri mwambiaga pia na Zura, katika maisha yetu sisi tunakutana na familia tofauti tofauti tulipotoka, tushakutana na mama mbalimbali, lakini mama Khadija ni top mama mkwe wangu mimi toka nishawahi kuwa nao. Sana. Kuna wakati mwingine zinatokeaga changamoto kwenye maisha, kuna mambo mengi, lakini yani mama anajua namna ya kuhakikisha kwamba watoto wake tunapaswa kufanya nini, tunapaswa kuwaje. Na namshukuru sana na yeye anajua nampenda sana.
Asante sana, maneno mazuri sana. Na huo ni ukweli kabisa.
Kipekee naomba nimshukuru baba mtoto Kwa kuja imefanya siku yangu imekuwa nzuri sana. So thank you.
Binadamu wameambiwa kusema na mdomo nyumba ya maneno, ila kwenye ndoa kuna mazuri mengi sana kuliko kupita kiasi. Muhimu subra, subra min arrahmani. Subra yenu ndio itakufanyeni nyinyi vizingiti wote vivunjike, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtafanikiwa.
Amina ya Rabbi.
Kama tulivyofanikiwa miaka 35 kwenye ndoa, si mchezo. Tumevuka mito, bahari, vihunzi, lakini hakuna kama kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, na nina imani mtaweza na mtaweza tena. Mwenyezi Mungu ajalie ndoa yenu idumu milele, uzae, muwe na mke, awe mtoto salihini inshallah, mapenzi yazidi na kila kitu chenu kiwe kina kheri na baraka inshallah. Natamani, natamani.